Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwezesha kufika tena hapa Baura, na sababu kubwa miongoni mwa sababu zilizonifanya nifike hapa ni kumheshimu na kumhurumia ndugu yetu Lut, kumheshimu na kumhurumia jinsi anavyopenda tuhudhurie kwenye hadhara yake. Hii ni hadhara ambayo ni sawa sawa na walima. Wa idha du'itum ila walimatin fa'tuha, lakini lafzi la hadithi limekuja kwa mufrad, idha du'iya ahadukum ila walimatin falyatiha. Ni adab. Bwana Mtume anasema mkiitwa kwenye walima, yoyote akiitwa kwenye walima na uende, asiache kwenda. Sasa ombi lake limetiwa nguvu ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumvunja yeye baada ya kutuita sawa sawa na kumkatalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli anafanya juhudi kubwa mpaka nasi kuhudhuria hapa. Mimi alinipa taarifa sijui mwezi wa ngapi huko, lakini kila mara na anakumbusha, ambapo leo kama si huko kukumbusha kwake, kwa kweli tusingeliweza kuja. Sisi juzi tulikwenda Dar es Salaam kwenye mashindano ya Qur'an, tukaenda bila kulala. Na siku hiyo hiyo sisi kutokana na dharura kama hizi za wito wa Sheikh Nuh hatukulala Dar es Salaam, tulirudi tena. Tumelala mpaka ilipofika kwenye saa tano za usiku, tukaamshana tuje hapa nuko hapa. Sawa sana kwamba tuna siku tatu hatujalala. Lakini idha du'iya ahadukum ila walimatin falyatiha, yoyote akiitwa kwenye jambo basi itokee ana udhuru mkubwa sana ndipo asiende. Nikiungana na ndugu zangu waliosema wote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, nilikuwa nimewakatazeni kuyatembelea makaburi, lakini sasa hivi fazuruha, yatembeleeni. Ni mwanzo mwanzo wa Uislamu palikatazwa kwenda kutembelea makaburi kwa sababu Waislamu walikuwa kwenye zama za karibu karibu na ukafiri, wasije wakaachwa katika kipindi kile akida haijakaa sawa sawa, hawajaonyeshwa kwamba nyinyi kule mkwenda kuwaombea, si kuwaomba. Bwana Mtume akatoa muda mpaka wameelimika Waislamu, anasema ala fazuruha, Ilikuwa nimewakatazeni msiende kutembelea makaburi, lakini sasa hivi yatembeleeni. Linalotushawishi sisi kutoka majumbani kwetu ni maulidi pamoja na ziara, na tunashawishika kwa sababu Mtume amesema fazuruha. Sasa atakayekuja na ulimi mzuri mpaka akataka kufanya naskhi ya maneno haya ya Mtume, hatuwezi kumwelewa. Maneno ya kwanza ni mansukh, msitembelee makaburi. Ikaja nasikh, fazuruha, ambapo sisi kwenye Qur'an, kwenye ahadith tunazo nasikh na mansukh, kilichofuta mazungumzo yaliyopita na kilichoamrisha mazungumzo yajayo. Wameshawishi sana watu wa alla madhhaba fihim, wasiokuwa na madhehebu, kuonyesha kwamba kutembelea makaburi, wakatelezesha kwamba nyinyi mnakwenda kule, mnakwenda kuwaabudu waliokufa. Waliokufa hawana chochote, hawamiliki lolote, nyinyi mnakwenda kuabudu. Lakini sote tuliohudhuria hapa tumepita kule kwenye makaburi. Nani aliyeweka japa lake la uso kwenye kabri na kumtaja aliyomo mle kaburini, nimekuja na umwaumwa, niondolee? Na hata hivyo pia inafaa kamwe, wala si kama halifai. Walakinana haithu annana hadith ahdin fi alilm la natataraq hadha albab, lakini iktasarna ala duai lahum, tumefupilizika pale juu ya kuwaombea. Sasa akipatikana mtu akieleza mpaka akakuonyesha kwamba haifai kuombea, amekupotosha. Khutba ambayo imezungumzwa ni Shekhe Kidago, kwa sababu yeye hayupo na isifu, imekaa vizuri mno, imetutengeneza mno. Na hadhara hizi, ndugu zangu Waislamu, inategemea istiidadi yako ni juu ya kitu gani. Kuna ambaye ameondoka huko, istiidadi yake na ili apate waridat ni hili kusanyiko lote, yeye akiliona linamjenga. Katika sisi kuna namna atakavyochemshwa ni hadhara hii, na mpaka kuwa majdhub ni amuone Sheikh Abdul Aziz. Kwa kuhudhuria kwake tu, yeye anajihisi yuko kivingine vingine. Mwingine ni kusawirisha hii hali ya hapa porini, alafu watu wakawa wanamtaja Mungu, wanamuomba. Hali hiyo inamchukua anakuwa majdhub. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi, mwingine hapa anachokingoja ni kasida, zikipigwa anapagawa, hajijui. Ukimwambia, ukimuuliza wewe ulikuwa unasikia raha nini, nasema wewe wacha tu, kwa sababu lile lililoingizwa ni Mwenyezi Mungu ni kubwa, uwezo wa kufasiri yeye hana.
Kwa hiyo si hadhara za mzaha mzaha. Hapa pana roho zilizokutana kule katika Hadharatul Qudusiya, zikikutana hapa zinabokorwa, zinanyang'anyiwa ule uhusiano wake wa ulimwengu na kubakishiwa hali ya kumuona Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ni haya haya yaliyosemwa ni Sheikh Kidago, yaliyosemwa ni Sheikh yetu Rajab Kiungiza, yaliyosemwa ni Sheikh Talha, lakini haya haya kuna wengine wanalia kabisa, anatoka machozi, amevurugika. Kwa hiyo hapa pana karama za aina mbalimbali. Lau ya'lamu almuluku ma najiduhu min alladhati fi al-layl lajaladuna bisuyufi. Wasio ya lau wanajua yale tunayoyapata kwa picha kama hii, ndiyo wazungumzieni kwamba hapa kila mmoja amekuwa ni majidhubu kwa hii hadhara. Mwingine hapa ataondoka na hali ya kuwa amebaki kimya, ambao kwa nini nasema sikumuona Sharifu. Kwa hiyo huko aliko kazi yake ni kumwombea Sharifu tu, Mungu ampe nguvu, ampe kadha, ampe kadha. Mwingine kinachomleta hapa ni aje asikie namna ya muongozo wa Sheikh Kidebe, namna anavyokaribisha, namna anavyosema, namna anavyochomeka. Kila mmoja ataondoka hapa, ladha aliyoipata yeye sio ndiyoipata mimi, ndiyoipata mimi sio uliyoipata wewe. Sasa sisi kwenye ladha ya sampuli namna hiyo, ugawaji wa Mungu wa namna huo ambao sote kila mmoja atapata. Mwingine amekuja hapa, furaha yake ni asikie pataombwa Mungu, shekhe letu tuombee Mungu. Yeye pale kipindi kile amevurugika. Aljadhbu huwa ikhtitafu ruhi bimushahadati alalam aldhahiri ila mushahadati albatini, ndiyo jadhbu. Jadhbu ni roho yako kunyakuliwa, kutolewa katika hali yako hiyo ya kawaida, ukawekwa mahala kidogo tu pembeni, ambapo patakufanya ulie, patakufanya ufurahi, patakufanya usikie raha. Hiyo ndiyo jadhbu. Na hapa alhamdulillah, kwa fadhila yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaipata hiyo. Na lau wangelikuwa wanajua, wangefunuliwa wapinzani wa mambo haya yale tunayoyapata katika ladha, wangelituua kwa panga, au wangeliamua kufanya kila namna wakatunyang'anya, wakaja wakakaa wao. Tafaqadu alhalawa fi thalathati ashya, utafuteni utamu na uhondo katika vitu vitatu: fi salati wa fi tilawati alquran wa dhikri. Utafuteni utamu katika vitu vitatu. Utafuteni utamu katika sala na katika kusoma Quran na katika dhikri. Fa in wajadtumu wa illa falbabu mughlaq. Mkibahatika kwenye Qur'ani ikisomwa unasikia ladha, ukiingia kwenye swala unasikia ladha, ukikosa unaona kama kuna kitu hivi kimepungua mchana wako huo kupata adhuhuri.
Itafuteni ladha katika dhikri. Mkibahatika kwenye vitu vitatu hivi mkasikia ladha, basi ndivyo. Na kama kwenye swala, kwenye dhikri, kwenye Qur'an hamsikii ladha yoyote, fa'lamu anna albaba mughlaqun, jueni kwamba mlango umefungwa, mlango wa ile jadhb na ikhtitafu ruh kwako umefungwa. Nasoma Qur'ani huoni chochote, unaingia kwenye kuswali husikii lolote mpaka umetoka, lakini hujui umemaliza nguzo au vipi, rakaa ya tatu au ya nne, hata hujijui. Kwenye dhikri kama hii wewe huna habari yoyote. Unasema mimi niondoke hapa nitoe nauli yangu mpaka huko Baura kwa ajili gani sasa? Kwa kwenda kwenye dhikri tu. Ile ladha kama hauipati, falbabu mughlaqun, mlango umefungwa. Kwa hiyo ndio unakosa adabu. Sema maneno ya ovyo ovyo tu, huna adabu, jisemea tu maneno. Ile adabu sunna kabisa haunazo. Adabu sunna ni huruma, ni kuyakubali maneno ya mwenzako yasiyokuwa na kufuru, maneno ambayo hujayaelewa unayatolea njia wewe na tafsiri iliyo nzuri. Hiyo ndio adabu sunna. Waman taadaba biadabi sunna nawwara Allahu qalbahu binuri alma'rifa, atakayebahatika akaadabika kwa adabu za sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawwara Allahu qalbahu binuri alma'rifa, Mwenyezi Mungu atautia nuru moyo wake kwa nuru ya kumjua Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukimjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hivyo ulivyo unasikia raha, unangoja kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala si lazima uwe na ilmu nyingi, au uwe na pesa nyingi, au uwe na nguvu nyingi ndipo usikie ladha. Kwanza taadab biadabi rasul yunawwiru Allah alqalb qalbaka binuri alma'rifa. Alafu sisi ahlu tariqa ala ikhtilafi masharibina, tumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala kwa sababu watu wa tariqa ndiyo tafsiri ya ndani tamu ya dini ya Uislamu. Na sisi ndiyo tuliobaki katika kuzibakisha adabu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mdogo kujijua kwamba ni mdogo, juu yake kuna mkubwa, mkubwa kujua kwamba chini yake yuko mdogo, mwenye ilmu kujua kwamba kuna ndugu zangu wananihitaji nisemeseme kama hivi, na asiyekuwa na uwezo wa kusema hivi ni ndugu yetu ambaye hakwenda madrasa, anasema lakini ninamhitaji yule aseme hivyo. Hiyo ndiyo adabu sunna, ndiyo adabu al-awliya. Jamani, alhamdulillah, natuvumilie tu, natuvumilie tu, yatafunguka mambo mpaka utashangaa. Miongoni mwa kundi la kwanza lililosoma huko Arabuni, pasi na kutaja nchi yoyote, lilipokuja tu hapa miongoni mwa wanasema nyinyi mpaka sasa hivi mnasema mnasoma tariqu taalim almutaallim, kitu kimezungumzwa, hakuna hadithi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mnasoma Safinatun Naja, hamna hadithi hata moja, maneno tu ya watu. Tumevumilia, tumevumilia, Mpaka sasa hivi Tariqu Taalimi Almutaallim inafanyiwa sharehe huko huko Uarabuni. Na tuvumilie. Anwarul Masalik, sasa hivi kuna vitabu Tanwirul, kitu kama hicho, Tanwirul Masalik, kila msemo ni hadithi ni aya. Tuvumilie, yatafunguka mengi, lakini yanahitaji subra. Waman taaddaba biadabi as-salihin fa innahu yasluhu libisati al-karama. Kuwa na adabu tu za watu wema utastahiki kuwekwa kwenye busati la utukufu ni Mwenyezi Mungu. Waman taaddaba biadabi al-awliyai fa innahu yasluhu libisati al-qurba. Haya ni maneno ya Imamu Ghazali. Mwenye kutaadab kwa adabu za mawalii wa Mungu. Na Sheikh Kidebe amenifurahisha, na mimi pia napata jadhbu yangu kwa kumsikia yeye. Amenitoa kwenye nafasi, anasema kama hawa mashekhe tulionao sio mawalii wa Mwenyezi Mungu, hakuna mawalii wa Mungu. Kama wanawazuoni waliopita kina Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi si mawalii wa Mungu, hakuna walii wa Mungu. Hawezi kuacha kuwa walii wa Mungu Sheikh Nuruddin mwenye haiba. Ukimuona tu unajua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Aje awe walii wa Mwenyezi Mungu anayewaswalisha watu kichwa wazi na bukta kipara. Kwa hiyo sisi tunaadabika na wao tukijua kwamba bingwa wetu, mtaalamu wetu Imamu Ghazali anasema waman taaddaba biadabi alawliyai fa innahu yasluhu libisati alqurba. Ukikamatana na adabu za mawalii wa Mungu ambao ni mashekhe zetu, anapohudhuria kwenye kikao amevaa koti lake kama na mwaruma wake na kofia yake au na juba lake, haiba ile ya kiutu anayo, na sisi tunaigiza igiza. Wao waliigiza na sisi hatuna lazima tuwaigize. Fa innahu yasluhu libisati alqurba. Wa man ta'addaba biadabi as-siddiqina fa innahu yasluhu libisati almushahada. Ukikamatana na adabu as-siddiqin, wanazuoni wetu walikuwa wa kweli. Tukikamatana na adabu zao, hapana shaka na sisi tutapata mushahada, kuyaona mambo tofauti na yanavyoonwa ni watu wengine wasiomtaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunayaona mambo na Mwenyezi Mungu anatuonyesha hivyo, na ndiyo njia tunayotakiwa tuwe nayo ya kuyaona mambo tofauti na wanavyoona watu wengine wasiokuwa sisi. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuwe na insafu, na hapana insafu bainana wa baina Allah. Mwenyezi Mungu anachunga haki yetu na sisi tuchunge haki yake. Famin al-abdi al-isti'ana wa min Allahi al-i'ana. Kwako linalotakiwa ni kutaka msaada kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ataleta msaada kwako.
Wa min al-abdi al-juhdu wa min Allahi at-tawfiq. Tulabu al-ilm, ni juu yako kuhakikisha unatoa juhudi, alafu ni kwa Mwenyezi Mungu kuleta tawfiq. Ma huwa at-tawfiq alladhi nunshiduhu daiman wa abadan fanaqul wa billahi at-tawfiq. At-tawfiq huwa khalqu qudrati at-ta'a fi al-insan. Tawfiq ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba nguvu za wewe kumtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inahitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminka aljuhdu wa min Allahi tawfiq. Lazima utoe juhudi katika kila jambo. Aljuhd, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa sharti mpaka utoe juhudi katika jambo. Sayyiduna Ali karrama Allahu wajha anasema, man dhanna annahu biduni badhli aljuhdi yasil fahuwa mutamanni, yoyote mwenye kudhania kwamba pasi na kutoa juhudi katika jambo anaweza akafikia malengo, fahuwa mutamannin. Wa man dhanna annahu bibadhli aljuhdi yasil fahuwa mustaghni, na mwenye kudhania kwamba akitoa juhudi tu basi atapata, huyo ni mustaghnin anillah, ni mtu mwenye kujitosha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inatakiwa juhud, alafu utake tawfiqun min Allah Subhanahu wa Ta'ala, uweke na ikhlas na kumjua Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man arada takthira al-ujur wa rafa'a as-sutur wa ridha bil maqdur falyaqhar nafsahu bil adab.
Allahumma Shabani, ngoja tumswalieni Mtume bwana. Mimi Sheikh Shabani namjua, namfahamu kwenye msikiti wa Bondeni. Mimi niko Mwanza, msikiti wa Bondeni mkoani Arusha, anadarasisha. Nimesikiliza darasa lake, ni shehe wangu huyu. Sheikh Kiungiza ni shehe wangu huyu, darasa lake nimesikiliza Siida, msikiti wa Majengo kwa Sheikh Nasr, na kufahamu muda mrefu, na bahati ya kufahamu mimi mashehe muda mrefu, lakini elimu sina, ila nawapenda na Mungu anajua.
Asante, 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 asante.
Mswalieni Mtume. Huyu ni kaka yangu, bado yuko mdogo, anakuja na Sheikh Nurdin Kalamba pale kwenye maulidi, namuona Sheikh Nurdin ndio huyu, anafuatana na Sheikh Twala, si tunakuja halafu wewe muda mrefu popote nikikuona mimi nakujua bwana. Swalieni Mtume. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Almar'u ma'a man ahabba.
Zahir.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi lazima tulazimiane na adabu. Ni adabu ndio iliyo natupa ulinzi hapa. Hatuhitaji askari, hatuhitaji OCD, hatuhitaji usalama wa taifa. Tunafanya mambo yetu kwa adabu, hakuna atakayeguswa. Ni sababu ya adabu, tunakinga ndugu zangu Waislamu. Adabu ndiyo dini. Man arada takthira alujur, anayetaka kuyafanya malipo yake yawe mengi, wa rafaa sutur, na kuondolewa pazia, ayaone mambo tofauti na wanavyoyaona watu wengine wasiomtaka Mungu. Waridha bilmaqdur, mwenye kutaka kuridhia kile kinachopatikana na zile nguvu zake. Kila mmoja katika sisi anachokipata kwa kiwango cha hiyo nguvu yake aliyokadiriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kukiepuka hicho. Sasa ili uridhie juu ya kile kidogo ulichopewa ni Mwenyezi Mungu, faliyaqhar nafsahu bil adab, mtu ailazimishe nafsi yake kuwa na adabu.
Waman qahara nafsahu bil adab fahuwa alladhi ya'budu Allaha bil ikhlasi. Mwenye kuwa na adabu ya kikweli na waalimu wako na mashehe zako na maustadhi wako, hapana shaka unacho kitu utachokipata, kwa sababu ukiwa na adabu unakuwa katika nadhra ya shekhe lako. Sisi tunaamini kwamba mashehe zetu hawakina Talha wanayo nadhra kwetu sisi. Nadhra ikikuelekea kwako wewe mwanafunzi, hautaondoka hivi hivi. Utaweza kuswali, utamjua Mtume, utamjua Mungu. Hata kama hautakuwa mufti, hautakuwa nani, lakini utamjua Mungu. Nini baada ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umekosa nini? Fi dunya janna man dakhalaha lam yashtaq ila jannati al-akhirah wala ila shay. Hapa ulimwenguni pana pepo, atakayebahatika kuingia pepo hiyo, hata huko akhira anaona hii inatosha. Qila wa ma hiya, aliyesema maneno haya akaambiwa ni ipi hiyo pepo ya ulimwenguni mtu akiingia anasikia raha? Qal ma'rifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kiwango hiki hiki tulicho nacho hapa, tunachomjulia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana hatusikii maumivu ya umaskini, hatusikii maumivu ya kutokuwa na ilmu kubwa, kwa sababu tunamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi dunya janna man dakhalaha lam yashtaqi ila jannati al-akhirah. Qila wa ma hiya? Qala ma'rifatu Allah. Kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo zito. Hii hadhara tangu imeanza jana na leo na kesho na kesho kutwa kurudisha vitu vya watu. Kama humjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utahesabu hasara, lakini kwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitakidi hasara. Mwaka huu umefanya na mwaka ujao unaomba ufanye mpaka kufa kwako. Fi jannatin, mtu yumo ndani ya hiyo pepo, yote anayoyafanya, maumivu yote anayovumilia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapendwa watukufu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutufungulia ni lazima tutoe juhudi katika kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man dhanna annahu biduni aljuhdi yasil fahuwa mutamannin. Haya ni maneno ya Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu. Man dhanna annahu, yoyote ambaye atadhania kwamba pasi na kutoa juhudi atafika, fahuwa mutamannin. Na Bwana Mtume anasema alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Anatamani apate kusamehewa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hana lolote analolifanya. Kutamani kuingia peponi pasi na amal, dhambu min adh-dhunub. Kutamani kwamba utaingia peponi na huna amali yoyote ya kheri ni miongoni mwa madhambi, unamuasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inaitakiwa aljuhud, tutoe juhudi, alafu na adabu alawliya, adabu salihin, adabu siddiqin. Na waman asaa aladaba ala albisat rudda ila albab, waman asaa aladaba ala albab rudda ila siyasati dawab. Yoyote atakayekosea adabu kwenye busati, kama hapa tumetandika busati, wewe unakuja na viatu vyako, tutakurudisha mlangoni. Na huko mlangoni nako kama hauodishi, unakuja tu kama chochooni kwako, utarudishwa ila siyasati dawa. Kwa hiyo lazima tuwe na adab na aulia.
Tuwe na adabu na ulama. Sisi hivi tulivyo ni kwa sababu ya maustadhi wetu. Kwa hiyo tuhakikishe katika vikao vyetu tuseme mengi, lakini pamoja na kuwatetea kwamba wametufanyia jambo zuri. Akija mtu anataka lazima na tuwapuuze. Mimi mara nyingi hupigia mfano kwa hata nyinyi pia mtapigia mfano kwa kule zile sehemu mlizoishi, kwa sababu ndio mnawajua maustadhi wa maeneo hayo na mashekhe hayo hapo. Hivi kazi kama ile aliyoifanya Sheikh Suleiman Mbwana, alafu watu leo wanafaidika kwa Sheikh Suleiman Mbwana, ipatikane mtu anamtaja na kumtweza, tuungane naye mkono, sisi tutakuwa ni wanyama na sisi. Kazi aliyoifanya Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi, kazi walioifanya, nataja wale mashekhe nao wajua, si kwamba ni wataji na wa huku Kondoa, wa huku Kondoa wengi siwajui, namjua Sheikh Talha hapa, yeye namtaja kwa sababu ninamjua, lakini kuna wenzake chungu mzima hapa wamefanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani Kondoa imenyooka hivi, hao waliofanya mpaka Qur'ani ikanyooka wakaimiza, bado tuone hawakufanya kitu chochote. Wamekufa, tusiwaombee Mungu, tusiende tukafanya ziara kwao, alafu tukubali maneno sasa mpuni namna hiyo, takuwa sisi tumerogwa. Mashehe zetu na maustadhi wetu huko waliko walikuwa na nadhra yetu, walikuwa na kuangalia. Shekhe Kidebe, unayo nadhra kwa wanafunzi wako, unayo madrasa. Nadhra ni kitu anakuangalia huyu hivi alivyo na hii juhudi alionayo. Mimi nasomesha, lakini taufiki ni kutoka kwa Mungu. Yeye anasema ya Rabbi, huyu mpe taufiki, muwafikishe. Hili kundi nililonalo la wanafunzi wangu wameletwa ni wazazi wao, mimi sina zaidi ya kusema, lakini wewe ndiye unayeweza kuwaelimisha. Hiyo ndiyo inaitwa nadhra. Imetusaidia sana, na kila atakayekuwa mwalimu atapewa ni Mwenyezi Mungu nadhra. Atawapenda wanafunzi wake, atawapenda Waislamu, atawaombea Mungu. Hilo ni jambo litatusaidia sana kumfahamu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wa sampuli namna hiyo, alafu tuwalinganishe na watu wa kawaida kabisa. Anasema kwamba nini mashehe, mnaabudu mashehe, mna nini, mnabusu mikono yao, mnafanyaje? Kwani ukibusu utakuwa umefanywaje? Umeondolewa kitu gani? Kubusu kwetu sisi ni ramzul adab, ramzul ihtirami wal ijlal. Kubusu si ramzul ibada. Kila neno letu wanalipotosha ili liwe chafu. Kumbusu shekhe lako, unampa mkono shekhe wako kama umetoa bakora namna hii, salamu alaykum shekhe, nini umeharibiwa? Nyenyekea, Mungu atakunyanyua. Man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah. Ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu man yukrimuhu inda sinnihi. Hadhihi hiya adabu sunna, fala budda an natamassaka biha. Mtoto mdogo wewe toa heshima tu, nyenyekea tu, na wewe Mungu akikupa umri, Mungu atatengeneza kundi lije likupe heshima. Ndiyo kanuni ya maisha ya dini ya Kiislamu. Tusitolewe tukabakishwa kwenye dini ya Kiamerika Amerika au ya kizunguzungu. Haijulikani aliyekusomesha ni vipi, nyote mkiwepo hapo. Alhamdulillah, na tuvumilie ahlu sunnati wal jamaa, na tuvumilie al-ashaira, na tuvumilie watu wa madhhab ya Imamu Shafi katika nchi zetu hizi, na tuvumilie watu wa tariqa.
Sasa hivi wanaumana wao wenyewe kwa wenyewe, wanakoseana adabu mpaka wanaulizana, mbona wale wenzetu wanaheshimiana?
Amin. Dhahiri bwana.
Shekhe anasema jambo fulani na ana hadithi na aya, wamewafundisha kusema dhaifu dhaifu, mpaka siku moja mpumbavu katika wapumbavu wakubwa walionyweshwa maneno tu ya maneno ambayo hajui maana yake, imesomwa aya mpaka inamalizika, anauliza hiyo aya ni sahihi au ni dhaifu?
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi.
Ameharibiwa mpaka aya anataka ajulishwe sahihi dhaifu aya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi mazungumzo yangu yamevurugwa ni wasemaji waliosema mwanzo. Sheikh Talha hapa akaja akazungumza jambo la adabu ambalo linanuumiza kweli kweli, na yeye akalisema. Usingesema maneno mengine, mbona sema maneno hayo yananuumiza, alafu unasema tena hayo hayo. Mmenuumiza basi Sheikh Yahya, Sheikh Talha. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kheri, umenikumbusha. Mimi nadhani tuishilie hapa, lakini insha Allah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja katika hapa ataondoka na ladha ya aina yake, na ukimuuliza ulikuwa ladha gani hajui. Mwingine ni kuona tu hizi vanity zinamvuta zinamtoa kwenye hali ya kawaida, na mwakani atatoa tena nauli aje azione. Amekwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine ni hii safu ya mbele, mwingine ni hili kongamano, yani kila mmoja ndivyo itakavyokuwa. Ndugu zangu Waislamu, hautaondoka hivi hivi tu. Mwingine ni mbona yule mzee bado anasema sema, hebu nimsikilize. Mwingine ni huu uzee wangu tu ndio umemfanya ametoka kwenye nini dunia, yuko kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kwa hivyo vikao vyetu vina vitu vya sampuli namna hiyo. Lau ya'lamu almuluku ma najiduhu min alladha lajaladuna bisuyuf. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najua Sheikh Twala akakataza kusema sema, lakini mimi nasema Sheikh Shabani, Sheikh Debe mwaka juzi ulivyokuja, hata mwaka jana ulikuja, akasema mbona unaongea sana, unataka kufa nini? Lakini bado hawezi kufa kwa ajili ya Baura na Mtume, bado hawezi, yupo atatulea inshallah. Kwa hiyo japo Sheikh Twala alikataza kusema sema, mimi nasema hili ili Sheikh Shabani, Sheikh Bakar ndo kaifiwa na baba yake. Kwa hivyo sisi mtatuia radhi, tuenda kuzika inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi inshallah nitamwambia
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh Shabani, mwalimu wetu huyu, babu yetu, pamoja na waliozungumza wengine, kina Sheikh Tala, kina Sheikh Kiungiza, kina Sheikh Yusuf Kidago, wallahi mmetutoa. Mimi binafsi leo siko duniani, mimi siko kwenye pepo hii ya dunia, niko kabisa ile yenyewe kule. Mimi nimeona niingie kabisa ile yenyewe, lakini Sheikh umeacha, nimerudi tena duniani. Ungeendelea, mimi nibaki kule kule. Mashekhe hawa tuambie jazakumullahu khaira. Jamani, waombeni tena dua, jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira.
kama kuna mtu hajala basi atafute chakula apewe.
Inshallah hadhara yetu imefika mwisho.